Mheshimiwa Rais, saizi umechukua Nairobi. Ukiwaona hivi umechukua Nairobi. Kitu napenda kutambulisha saizi na napenda kukumbusha ni kwamba watu wengine wakiongea juu ya ODM wajue wewe ni founder member. So mtu asitoe kwamba oh, ODM itafanya hii yote. Kama alikuja baada yako ajue wewe pia uko na say ya penye ODM itaenda. Ya pili, Mheshimiwa Rais, hapa Kileleshwa tuko na changamoto moja mbili tatu, na tumeweza kuongea na mbunge wetu na gavana wetu, lakini tunapenda sana utuombee, utusukumie kwa nguvu yako ya urais. Unajua unakaa Dagoretti North, na Dagoretti North ndio kuna State House. Tunapenda ushike mkono ya wamama wetu wa mboga na vijana wetu wa pikipiki, na inapitia kwa biashara mingi sana inafanyika hapa Kileleshwa na Kilimani na Kitisuru iko hapa kando. Hii biashara inafanyika hapa kwa listed companies peke yake. Last year walitengeneza profit ya 200 billion. The companies with the footprint hapa Kileleshwa, Kilimani na Kitisuru. Tunaomba tu kwa ile program ya CSR wachukue pesa kidogo, kwa sababu budget ya national haitoshi, ya county haitoshi. Tutafute njia ya kufanya nao kazi ku bridge the gap ya between the rich and the poor, because penye tuko hapa ni Kileleshwa, kando pale pia ni Kileleshwa, lakini ni Waruku, na unapata pale hakuna mtu hana maji, lakini hapa mtu ako na swimming pool Olympic size. Tunaomba sana tuweze kubridge hiyo divide na tusaidiane kwa kupitia njia ya CSR, kwa sababu program zote za government hapa Nairobi zinabaki nyuma. Police station zinabaki in their state of 1980s, 1990s na schools, na tunapata kwamba wengine wadosi wanaendelea kudosika sana. Sasa hiyo program tukishikana mkono na wewe na rais na governor wetu na MP wetu, tunajua tutaendelea mbele. Kwa hayo tu machache, naomba sana kushukuru wewe kuja Kileleshwa. Asante sana.